Sasa nikwambie kitu moja.
Niambie baba.
Unaona ule jamaa pale anaitangwa Robert.
Robert, bwana.
Unajua Robert?
Najua bwana Robert.
Unajua Robert alikunja na idea ati mimi naweza kuwa MCA Kileleshwa. Nikamwambia that's a lie.
Ah, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
That's a lie.
That's a lie bwana.
That's a lie. Kwa sababu itakuwaje?
Haiwezi.
Itakuwaje?
Haiwezi bwana.
Mm?
Haiwezi mdhuri.
Mm?
Mdhuri, unajua you can be your own grandpa. Unaweza kuwa nyanya yako.
Sasa grandpa na nyanya inaingiliana wapi bwana?
Sorry, unaweza kuwa babu yako.
Mimi nikuwe babu yangu?
Wacha nikupatie example mdhuri.
Mhm.
Mdhuri, mimi niende nioe single mother.
Mm. Mhm.
Akona katoto kasichana.
Mhm.
Kwa mipango ya Mungu ya sanja.
Mm.
Within the years, babangu mzazi anaenda anaoa kale kasichana.
Mhm. Ehe. Kale ka huyu single mother.
Kale kaule single mother.
Ehe.
Tunaona kamekuwa mama yangu.
Eh, kwa sababu imeolewa na baba yako.
Kwa sababu ameolewa na babangu.
So huyo msichana ambaye ni kama ndota wako ni mama yako.
Ni kama ni mama yangu. Alafu mimi nimeoa mama ya.
Ehe. Ehe.
Kumaanisha mimi ni babu ya. I am my own grandpa.
Sasa huyu msichana ambaye umeoa mama yake na by nature mama yake ni nyanya yako.
Ni nyanya yangu.
Eh.
Sasa si mimi pia naweza kuwa
Sasa ndio umeoa nyanya yake wewe ni by the way, by the way.
Hapo ndio unafaa uniuliza mimi ni babu ya nani?
Wewe ni babu ya nani?
Sijui. Lakini najua mimi ni babu ya mtu.
Eh. Eh, mwenye unjui ni nani? So wewe ni babu yako, babu yako.
Mudhuri mali ni babu ya Mudhuri mali maisha yametufikisha tulikuwa tunakula lunch saa 6 usiku bwana.
Kukuwa na lunch ya saa 6.
Ndoto zimekuwa mbaya.
Mm?
Tunafukuzwa na simba ambazo zimevaa boxer, nyoka ziko na sindiria, tunafukuzwa na setani ambazo zimevaa ngogozi zinaimba drill.
Mm? Ay, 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 ay.
Tulikuwa tunakula lunch saa 6 usiku bwana.
Maisha imekuwa ngumu bwana.
Ndoto za kimiujiza ujiza za kimaajabu maajabu.
Mm.
Alafu unakuta hakuna ndoto zenye tukua watoto zinatimia.
Eh.
Hakuna.
Hakuna bwana.
Ah, siku hizi ni wapi unasikia lori ya sonda na ya mkate zime hakuna.
Na ya mkate ya hakuna mahali inaanguka.
Hakuna bwana.
Mm?
Tukua tunakula lunch saa 6 ya usiku.
It can be very bad bwana.
Mudhuri, Ebola inakuja.
Inakunja Kenya.
Na nafikiria watu wengi hawajui sana purpose ya Ebola kukuja Kenya ni nini.
Hebu elaborate.
Ebola ilianza Afrika.
Mm.
Ilitoka Ethiopia.
What are you saying?
Haile Selassie akakula njaba, akakuja akaambia kila mtu president, toeni Ethiopia, wache itwe Ebola E.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Na ya raundi inakuja kusambazwa electronically. Ebola itashika watu ambao wako na email, any electronic device that uses diagnosis.
Mhm. Awa, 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 awa.
Yes, Mudhuri. Unafikiri kwa nini quarantine inajengwa Kenya?
Eh.
Unashindwa ni nini? Kwa sababu Kenya kuko na mabola.
Oh.
Hii ni ugonjwa wa mabola.
Sasa vile serikali inakuanga na e-citizen.
Yes.
Sasa ya mambora inaitwa Ebola.
Umeanza kunipata.
Ah.
Ndio hiyo. Na itakuwa inakushika in phases.
Eh.
Because it's electronically.
Eh.
Electronic Ebola. Ebola.
Oh, na sasa hata ile kitu niko na shinda nayo. Juzi wamekuwa na maandamano pale kwa kambi ya jeshi.
Yes.
Huko na nyuki. Na nikajua hii ugonjwa inaogopa wadudu.
Yes. Inaogopa wadudu.
Juu hizo nyuki hazikuwa.
Yes.
Hazikuwa.
Mbona Ebola wataka kujenga quarantine Laikipia, lakini watu wenye wanaandamana wako na nyuki.
Mm. Mm. Mimi naweza sema kwa sababu hawalike hiyo pia. Mm.
Hawapendi hiyo story bwana.
Hawalike hiyo pia kwa sababu
Hawapendi mdhuri.
Kwa sababu wangekuwa wanapenda wanalike hiyo pia ingekuwa sawa sawa bwana. Hiyo quarantine wangekubali.
Inakuwa mbaya sana bwana.
Mm?
Mudhuri, Ebola inakunja design nyingine.
Mm.
Yaani watu hataelewa ni nini inaendelea.
Mm.
Nasikia inakushika unakuwa mtu wa black and white pande moja kwanza.
Eh.
Yes. Kuanzia kwa utosi mpaka kwa njuanga pande moja unakuwa mtu wa black huku mtu wa white.
Categorically.
Categorically.
A mumu man.
So utakuwa unaona watu tu wako zile za black and yellow, black and yellow, black and yellow, unashindwa ni aje?
Ukitaka kumuona vizuri unavaa testicles color.
Yes, ndio muone vizuri.
Hai, hai, hai.
Hiyo mbona inakunja kimungu mungu, kimiujiza miujiza.
Mhm.
Watu wataelewa bwana, mimi ndio nakwambia.
Mhm. Na unajua kitu nilisikia?
Lakini nilisikia ukikula jaba haikushiki.
Mm. Oh, hapo tuko sawa.
Haiwezi kushika mdhuri.
Hapo tuko sawa. Mm?
Ukikula jaba haikushiki.
Mm? Mm? Unajua kwa nini na unajua nilisikia inatoka DRC.
Na ikitoka DRC, Zaire inakuja Kenya, ndio inakuwa noma.
Watu watumii Congo City, watumii Congo City.
Unaona sasa?
Watu wa DRC watumii Congo City pia wao.
Juu sasa unapata DRC kuna kuanga na king. Sasa king sasa akileta hiyo Ebola kunaanza maneno yake. Umeona sasa? Lakini kitu yenye mimi nitajua Ebola haiwezi pita Uganda, itaganda.
Kwa nini? Ni kweli baba. Ni kweli.
Itaganda.
Ni kweli.
Na itakunja ikuwa fermented.
Na tuseme hata ipitie
Sasa ikipitia Uganda ikikuja ikuwa fermented inakunja sasa ni kama malaria.
Na hata ilipitia huko, kuna wakati ilianza huko.
Unakunya makwanoko inaisha.
Kuna wakati ilianza huko ikashika tu watu 7. There are just 7, 7.
Oh, yeah.
Yeah, you know.
Mambo inakuanga hivyo bwana.
Sasa Muthuri, watu wajipange mapema. Unaona? Mbona quarantine jengo Laikipia badala ya Karatina?
I wonder.
Oh, kweli.
Kuna kitu serikali tuambie hapa. Mbona mjenge quarantine Laikipia badala ya Karatina?
Sasa unaona ukienda kama huko Karatina utapata Eh?
Muthuri ni Karatina. Kunaitwa Karatina.
Oh, hiyo karate Karatina.
Ulimi wako inapenda kufanya PE sana saa ingine, yes.
Sasa huko wangejenga, unajua Ebola ingekufa na baridi.
Mbona ikufe na baridi?
Si huko kuna kuanga na baridi bwana. Ama ikikuja huku tuifanye ile hatuitaki, tuichape cold war.
Ndio uone kama itakuja ama itaenda.
Unaona sasa?
Muthuri nakupendeanga saa ingine kufikiria.
Ni kufikiria bwana hapa na pale.
Lakini nasikia mtu akishikwa na Ebola kuna kapesa kanaingia. Sijui kama umesikia hiyo.
Kutoka USA.
Few rat samples.
Lakini unajua nilistuka bwana USA bwana. Niliona katoto ka miaka 2 kanaongea Kisungu. Hapa Amerika hapa. Katoto ka miaka 2.
Kamo, ati?
Katoto ka miaka 2 hivi, kanatosana hivi, kanaongea Kizungu.
Muthuri kanafaa kaongea nini? Tukua serious saa ingine.
Si lugha ya mama.
Kanafaa kaongea nini Muthuri?
Lugha ya mama.
Kwani muhapa hapa Kenya mtoto?
Mbona kaongea Kizungu? Hapa ushaiona mtoto wa miaka 2 anaongea Kizungu?
Kamo. Ai baba Muthuri baba withororiti.
Sasa unapata mpaka kameanza kutusi mama na Kizungu.
Kana muita anje?
Yeah. Kanaita kanaambia mama hello nigga.
Hapana Muthuri, hiyo inakuanga salamu yao baba.
Oh, kanaambia mama hello nigga. Naye mama anakuambia nigga, nigga, nigga can't even say a word nigga.
Afro atakuharibu. Muthuri ni Afro anakupeleka moja kwa moja mpaka New York.
USA wameendelea sana bwana. USA wameendelea sana bwana. And I think that is why wanataka kuanza kutuletea kitu.
Juu ameona by the way tuko na kinga salama.
We need it. We need it. We need it. Kwa sababu sasa unaona Ebola ikikuja, saizi hata ukiambia mtu I'm sick of you, atakusikia.
Ni kweli. Juu sasa itakuwa ngumu sana wewe na wewe kukua pahali pamoja. Very, very, very.
Unaona sasa? Mambo ni mingi sana.
Mambo ni mengi Muthuri.
Sasa hii ni tujichunge sana bwana.
Mimi nitakuwa natembea na kichungi kwa mfuko. Na ja, nitakuwa najichunga sana.
Unajichunga. Unajichunga sana bwana.
Sandraka Mithino Ntwara Twara Twara.